Go and work. This is, can you just leave mahakama?
Unajua unaongea
Mahakama ya upeo.
unaongea ile Kiingereza ngumu hata waelewi.
Oh, hii mahakama ya upeo.
Oh.
Sisi hatupakuangi, tuna serve both side. So hii kesi vile naangalia, hata saa hii sirudi kwa nyumba.
Hii tuna inaenda straight.
Hii inaenda straight. Saa hii hata vile nimevaa hakuna kurudi nyumbani. Almost wiki moja niko huko.
Yeah.
All right, guys, the Masheti's viewers and our supporters, I would like to welcome you in our channel. If you haven't subscribed, please make sure you have subscribed, share and also comment. Na leo tuko hapa tunataka kuinterview mmoja wa mawakili ambao wanaenda kutuwakilisha pale Supreme Court. You know, nowadays sasa unajua kipindi cha siasa wamenona sana, wako sawa na tuko nao ndani ya nyumba. Wacha niwakaribishe tu jamani wakili. Wakili, karibu ndani ya The Masheti's. Welcome channel. What's your name?
Mafuoko.
Wakili.
Yeah, Mafuoko wakili.
Mimi ni PA.
Oh, PA wake.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Karibuni sana ndani ya nyumba ya The Machete. So nimewaita ndio tufanye interview kidogo because unajua kesho ni Monday, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na ndio siku mnaenda kuanza kesi kamili pale Supreme Court. So mmejipanga vipi? Ningeweza kuuliza nani wa kwanza? Wewe kama wakili.
Yeah. So tumejipanga kabisa. Unaona hata saa hii hakuna kulala. Saa hii kazi iko, yani kazi iko mbuto mbuto. Kazi mingi. Saa hii kazi hata hujamaliza hii, ingine imetokea, ingine imetokea pia. Kwanza hii tuko na kazi ngapi hapa?
16 Pamoja na ile ingine.
Ai! Mpaka na hii ya Supreme Court.
Si hizo zote pamoja.
Hii kazi tumefanya sana.
Hata zile tulitoka kwa na 17, 18 mpaka saa hizi tumefika 34, 38.
Yeah. Yeah. Saa hii tuko form 38. So tunaelekea kuenda kama kumaliza.
Na ningependa kuuliza hii mambo ya hii kesi mnafaidika vipi nyinyi kama maloya?
Unajua sasa hii kesi sisi kufaitika, tuko na ile kiwango tunaelewana na tunafanyia serikali kazi. So ule client analeta kazi tunamwambia because this man is a politician.
In full amount.
Yeah, wako na pesa mingi sana. So tunawaambia hapa hakuna deposit.
Ni cash.
Hapa mnalipa cash, kazi ifanywe safi.
Kama si cash.
Saa hii
Sababu kesi anaweza anguka kesi.
Yeah.
Inaweza mshinda.
So okay, kidogo tuongee na PA. Inamaanisha hii kesi kuwa ukianguka whether nimekulipa ama whether lazima tu nikulipe ndio hii kesi unisimamie.
Yeah, lazima alipe ndio marisiti zote niweke hapo file. Naye pesa mdozi achukue. Sasa ndio hata yeye akianguka kesi akishindwa, pesa tuko nazo. Hiyo ndio.
So anaweza anguka kesi baada ya kukulipa.
Kesi hatuwezi, sio lazima tushinde.
Na nakuuliza sasa mimi ndio nimeleta hiyo kesi alafu nishindwe na nimekulipa kiasi kikubwa cha pesa, mtanirudishia nusu ama itakuwaje?
Yeah. Yeah.
Sasa hatuwezi rudisha chochote. Kwanza nitakana ulipe nini excess files za kotini.
Yeah.
Kwa hivyo makosa itakuwa nini? Sasa ile kitu tufanya ni kwenda kulipa, sitakuachia mzigo, tukupatie files za kwenda kulipa ile nini ya kotini.
Yeah.
Lakini hii mambo ingine sisi tutakuwa tumeenda kesi ingine. Hatuna nafasi ya kutupoteza.
Oh. Na ningeweza
Ama namna gani mkuu mdozi?
Yeah.
Na nauliza wewe ndio personal PA wa wakili wako?
Yeah.
Mimi ndio personal PA wa wakili wangu huyu, na ndio kuna mahali penye hajafika mimi ndo nafikisha makaratasi haraka kabla kama bado anashughulika pande nyingine.
Yeah.
Oh.
Yeah. Na
Na sasa dressing code yake ni wewe bado unapanga ama?
mi ndio designer.
Wewe ndio dress
Mi ndio dress designer, nilifanyia South Africa hiyo.
Hii yake ni ya South Africa.
Yeah. Yeah, hii ni South Africa.
Yeah.
Huyu ni mtu amesoma sana.
Masomo ndio inafanya watu tukaa hivi.
Yeah.
Oh, so kando na hiyo ni kesi ngapi ambayo umeweza kufanya kando na hii kubwa ambayo tunatazamia?
Unaona kesi tumefanya 142 case.
Tangu wakati gani?
Na hii kesi yenye tulijaribu
Karibu tushindwe.
karibu tushindwe ni kesi kama 40.
Karibu mshindwe, lakini bado pesa mnakula tu.
Yeah. Pesa tunakula tu.
Amrudishangi.
Yeah.
So,
So hii kesi kwanza, hii kesi ilitusumbua sana.
So kwa ufupi saa hii mumefanya 42 cases ambapo mmeshinda ngapi?
Yeah.
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Hakuna kesi tumeshinda.
Yaani inamaanisha nyinyi kazi yenu ni pesa, si
Saa hizi sababu saa hii wakati huu ndio kama tunavuna. Kesho wakati kesi hakuna, tutakaa tu ofisi, hakuna kesi itakuwa.
Hamutakuwa na kazi.
Sasa tuko kwa season.
Tunaweza kukimbiza hizi kesi za nini za accident na vitu zingine.
Utu tudogo tudogo.
Sasa sababu sasa hii ndio kuvuna.
Yeah, sasa tuko na
Mimi nimefurahishwa sana na huyu wakili ambaye dressing code yake umesema wewe ndio dresser.
yeah. Yeah.
Wewe ndio dressing designer.
Ndio mimi architect mwenyewe.
Eh?
Yeah.
Architect.
Na bado wewe ndio unapatiana kazi.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Ah, bro, tunatuma wakili.
Yes. Not bro. Can you just wakili?
Oh, sawa.
Yeah.
You honor.
Oh, your honor.
Yes.
Najua mmezoea hiyo lugha mkiwa kwa koti.
Yeah.
So your honor, natumai kwamba utadeliver na kwa umoja wa Wakenya na amani ya Wakenya itasalia kuwa pale pale mnapoenda pale.
Yes.
Sisi tunawaombea mfanye kazi iliyo njema.
Kwanza hii yenye tunawakilisha sisi wenyewe, hii lazima huyu atashinda. Kwanza
Oh, mawingu
tunaona mwanya mbele.
Kwa mawingu itashinda. Okay.
Tumeona mwanya mbele.
Okay, wacha tusibashiri.
Na hakuna kushindwa leo.
Hakuna.
Leo kama ile ulikuwa unaongea na yule nani, si ulimuona kando?
Hiyo kesi ilikuwa ngumu lakini najaribu. Najaribu. Kama wakili, wacha huwezi soma miaka 42 yote na ukose.
42 years ukiwa shule.
Nikiwa shule nimesomea degree, nimesomea masters, nimesomea Biblia.
Avenue.
Eh? Amesomea mpaka Avenue.
Yeah, just tell him. I know everything I'm doing.
So asanteni sana kwa kukuja kwa The Masheti's siku ya leo na ninawatakia kila laheri kwa kazi yenu.
Yeah.
Rita anakuwa anajua ni kazi ngumu, lakini I hope Rita mmesema 45 hizo kesi zote hamjaweza kudeliver, but we hope for the best that
Ni muda ndio mfupi. Muda ndio mfupi, inaenda saa zingine haraka, muda ndio tupata kama hatujamaliza, tuko na kesi mingi.
Muda ndio
Oh, mnamaliza haraka haraka ndio pesa juu msiwache. Oh, so asanteni sana.
Lakini sasa
Yes.
Asanteni sana. So guys, we have been here with these guys here, mnaona hawa ndio wanaenda kutuwakilisha pale kotini kuanzia kesho. So we expect for the best na tunajua watadeliver ile kitu ambao Wakenya wanataka. The only thing that we are preaching is peace. Make sure that wherever you are unadumisha amani. Kila mmoja akuwe na amani.
Waweke amani.
Shughulika na shughuli yako, fanya vitu zako. These guys watafanya ile kazi ambayo inafaa. Umesikia kazi zote huwa wanashindwa, lakini hii wanasema they will make sure that they have delivered it.
Mambo ya kotini watu wachie.
Mambo ya kotini mwachie watu wako.
Yeah. Wakoti.
Koti.
Sisi watu wengine tufanye shughuli zetu.
Kaeni kando.
Wekeni amani.
Yeah, amani.
Yeah?
Wekeni amani.
Nyinyi kazi ya koti?
Tuachie.
Can you just leave? If it's not your job, can you just leave it?
Acha kuongea Kiingereza, ongea tu Kiswahili.
I have to talk English.
Yeah.
If this is not your job, can you just leave it? Can you just sit home? Go and work. Can you just leave mahakama?
Unajua
Mahakama ya upeo.
unaongea ile Kiingereza ngumu hata waelewi.
Oh, hii mahakama ya upeo.
Oh.
Sisi hatupakuangi, tuna serve both sides. So hii kesi vile naangalia, hata saa hii sirudi kwa nyumba.
Hii inaenda straight.
Hii inaenda straight. Saa hii hata vile nimevaa hakuna kurudi nyumbani. Almost wiki moja niko huko.
Yeah.
Oh, mambo itakuwa sawa.
Mambo itakuwa sawa.
Nalala kwa desk, nalala kwa desk tunaamuka.
Yeah.
Haya.
Aya, sawa. Asanteni sana. Make sure that you have subscribed at The Masheti's, like, share and comment there. Na kila kitu itakuwa sawa.